Darts kama darts utapima kwenye kipande hiki cha juu. Hichi kipande cha belt usiweke darts. Kwa darts zitakuwa hapa kama utaweka darts. Ila sio lazima, kama ni nguo ya kitambaa unaweza ukaweka darts hizi za nyonyo kaje ukaziwekea hapa, lakini hata hizi sio mbaya. Kwa hiyo darts utapimia hapa. Darts kama tumbo letu ni 46. Kwa hiyo utakunja tepu mara mbili hivi ili ugawanye. Darts zako utaweka inchi 4.5. Sawa? Utaweka inchi 4.5 kwa sababu tumbo lake ni kubwa. Sawa sawa? Inchi 4.5 hapa. Kwa darts zako hapa utaziweka zinakuwa na urefu wa inchi ngapi? Urefu wake inatakiwa iwe inchi 2.5. Yaani ushone darts inatoka hapa inakuja hapa. Alafu hapo utatoa inchi moja utaigawanya kwa mbili. Ukigawanya kwa mbili ina maana hapa ndo katikati, si ndio? Nakaa hivi. Kaa hivi. Kaa hivi. Ehe, yes. Kwa darts yako itakuwa ni hii. Sawa? Kipande cha nyuma na cha mbele. Vipande vya nyuma viko wapi? Vipande vya nyuma ni hivi. Kwa hiyo darts unaweka alama vipande vyote. Vipande vyote cha mbele na cha nyuma. Kwa hapo utakuja uweke alama. Utakuja uweke alama pamoja na vipande vya nyuma hivi. Kwa darts yako kufinya utafinya inchi 1 hivi. Kwa darts itakaa kwenye nyonyo. Alafu ndo utakuja uweke beti yako hapa. Sawa? Utakuja uweke beti yako hapa, alafu utapima tumbo lako litaishia wapi hapa, alafu utaunga na kipande cha chini. Sawa sawa. Tunaenda kukata mkono. Tunaenda kukata mkono. Yes. Haya, mkono wetu ule ni wa solo. Ina maana ule mkono wa solo wa kumwaga, yani mkono wa tarumbeta. Nitachukua kitambaa changu hiki. Nitakunja, alafu nitakikunja kama solo. Hapa nakata mkono mmoja kwanza. Nitakunja kama solo hivi. Nitakata mkono mmoja. Lile kwapa tumeweka kwapa la inchi ngapi? Kwapa lile ni inchi 10. Inchi 10 ni hii hapa. Sawa? Kama inchi 10 ina maana upana wake itabidi ulianzie hapa. Haya, ili ilale ina maana hapo utanyosha hivi 10 hapa, afu huku utakuja utoe inchi mbili, inchi mbili hizi ina maana tepu yako italala hivi. Utaweka kwapa la inchi ngapi? Utaweka kwapa la inchi 11 ili ukishona isikusumbue. Kwa hiyo mkono wako huu utakuja hivi. Sawa? Utakuja hivi. Sawa? Kwa hapa ukipima kwapa zima hapa, kwapa zima ni 13. 13 ina maana mpaka unakuja ulishona ulimalize itabidi iwe 10.5 au inchi 10 kwa sababu huu ni bonge. Haya, urefu wa mkono. Urefu wa mkono tunaanza kupima kwenye, tunatoa nusu kama inchi 1 hivi. Tunashuka kidogo inchi 1 afu ndo tunakuja tunaanzia kupima urefu ili mkono wetu usiwe mfupi. Ina maana urefu wangu wa mkono mimi nitaweka urefu ni 20. 20 inaishia hapa. Pamoja na kupinda nitaweka 21. Haya. Nitakuja nipime upana wa huku chini. Upana wa huku chini utajua mwenyewe utaweka upana ngapi. Ina maana mimi nitaweka upana 13. 13 ni hii tarumbeta. Nitaweka upana wa 14. 14 tarumbeta na maana itakuja hivi. Sawa? Tarumbeta ina maana huu mkono utakuja umwage hivi. Sawa? Kuja hivi. Huu mstari hauhitajiki. Utakuja mwage huku chini, utamwaga huku chini, alafu utakuja hapa. Sawa? Kuja umwage hivi. Sawa? Fuate mstari mmoja huu. Sawa? Kwa utakata hivi. Mkono unaishia hapa. Kuja ukate hivi. Kuja kama tarumbeta huku na mwaga. Alafu utakuja ukate huku. Yes. Umeona huu mkono? Ina maana kwa vile yeye ni bonge, ni mnene, ina maana hapo kwenye upana utampima. Utapima upana wa hapa pia. Sawa, kama upana wa hapa itakuja Kwa mfano umepima upana wa hapa 40 au 18. Umepima upana wa hapa 20, hapa 20. Ina maana hapa itabidi upime 10. Uongeze na inchi 1.5 ya kushonea, sawa? Ina maana kama umepima 18, utapima 18, maana yake ni 9. 9 alama ni hapa. Ina maana utaongeza na inchi 2 za kushonea. Sawa sawa. Huu ni mkono tarumbeta, ina maana utaweka alama hapa, utaushona mkono utapendeza kabisa. Sawa? Yes. Kwa hiyo hapa tumemaliza mshono. Rich Mshonaji Teacher in the class. Haya, tukutane kwenye mshono mwingine. Asanteni sana. Hii alama nimeweka, hii ni alama ya katikati. Kwa hiyo utapinda huko. Safi. Safi kabisa.